Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Yakobo sura ya pili mstari wa 14. 1 2 3, everybody. Anasema kitu gani?
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani, lakini hana matendo?
Ehe. Ehe. Ehe.
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Ehe.
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi, kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Ehe. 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 Ehe.
Vivyo
Vivyo hivyo na imani. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa hii ndugu ya kwenda kuota na kupungukiwa ni mfano, alafu anasema kama ambavyo kule haifai, ndio anakuja kutuonyesha hapa vivyo hivyo. 1 2 4 everybody.
Vivyo hivyo na imani
Isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Mstari wa 18 anasema kitu gani? 1 2 3, soma kwa sauti kubwa everybody.
Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Wow. Nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Mstari wa 21, turuke mstari wa 21, anasema je, baba yetu Ibrahim hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo? Na hapa leo nataka niweke fundisho vizuri, maana kuna watu wanafundishaga hivi, unajua imani, I'll teach you. Unaona hapa anasema hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu. Mstari wa 22 anasema waona ya kwamba imani yake ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo. So nitakufundisha leo faith in action, imani katika matendo. Katika maandiko hayo ambayo tumeyasoma, nimekufundisha sana juu ya imani na nimeongea juu ya imani, na nilianza kufundisha kwenye wiki mbili zilizopita ya kwamba kizuizi kikubwa cha imani ni kwa sababu watu wengi tunaanza kuamini juu ya kitu Mungu anachoweza kufanya kabla ya kumwamini Mungu anayeweza kufanya. Na ndio maana utaona wakati Yesu ameukabili ule mtini, Biblia inasema alipouambia mtini nyauka, na Biblia inasema wanafunzi wake wakasikia. Aliporudi siku ya pili, walipouona umenyauka, Biblia inasema wakastaajabu, wakashangaa kwa kile kilichotokea. Na ukisoma hayo maandiko, Biblia inasema waliposhangaa kwa sababu Yesu alitamka na kitu kimekuwa. Yesu kitu kimoja alichoambia, hakuwaambia aminini, hakuwaambia kwamba mbona mnashangaa. Alitamka sentensi moja, na Biblia inasema Yesu akajibu akawaambia mwaminini Mungu. Kwa hiyo tukajifunza tukaona ya kwamba kumbe kuna vitu tuna struggle katika kuvifanya vitokee kwa sababu hatumwamini Mungu. Yaani tungemwamini Mungu tungejua ya kwamba Mungu anaweza akafanya. Na ndio maana kwenye Waefeso anaandika anasema atukuzwe awezaye kufanya zaidi kuliko tunavyoomba, kuliko tunavyowaza. Kwa hiyo kumbe kinachoweza kikazuia utendaji wa kimungu sio Mungu, lakini kinachoweza kikazuia utendaji wa kimungu ni mtu ambaye yeye ndio anamruhusu Mungu kutenda kwenye maisha yake. Kwa hiyo kiwango cha nguvu ya Mungu hakipo kwa Mungu, lakini kiwango cha nguvu ya Mungu kipo kwa mtu ambaye amemruhusu Mungu kufanya kazi ndani yake. Kwa hiyo kiwango unachompa Mungu limitation ya kutenda ndani yako ndicho kinachoamua Mungu atafanyaje. Sio kwa sababu Mungu hataki kufanya, sio kwa sababu Mungu hawezi kufanya, lakini kwa sababu umemlimit Mungu kwa kiwango hicho. Na ndiyo sababu mmoja kati ya eneo ambalo ni la muhimu sana kudili nalo kwenye maisha yako, ili usimfunge Mungu katika utendaji wake, ni muhimu udili na ufahamu wako uanze kubadilika juu ya kile Mungu anaweza kufanya, kwa sababu fahamu zetu ndiko mahali ambapo kunapata Tunapata uwezesho ama limitation ya utendaji wa Mungu. Kwa hiyo unapoona kuna mtu anatembea katika dimension za kimungu zisizo kawaida, ni zaidi ya maombi, ni zaidi tu ya mifungo. Mifungo ni funguo mojawapo, maombi ni funguo mojawapo, lakini kitu kikubwa kinachoanza ni ufahamu wake uliofunguka juu ya Mungu, na kitu anachokijua juu ya Mungu ndio kinaanza kuamua atatembea kwa ukubwa kiasi gani. Na ndio maana Yesu anaposema mwaminini Mungu, nilikwambia kuna mambo mawili ambayo yanaongea. Jambo la kwanza, anaposema mwaminini Mungu, maana yake lazima mkubali ya kwamba Mungu yupo. You must agree. Lazima tukubali ya kwamba uwepo wa Mungu upo. Na ndio maana kwenye Waebrania anasema na kila amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na kwamba huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Lakini anaposema mwaminini Mungu, nikakufundisha tena nikasema ni kuamini utendaji wa kimungu uliofungamanishwa katika neno lake, katika sifa zake na katika majina yake. Na ndio nikakufundisha wakati Mungu anajitambulisha anasema yeye ni niko, na akasema mimi ni niko ambaye niko na hilo jina langu ni la milele. Na nikakuonyesha sasa Yesu anapozitafsiri niko za Mungu kwenye kitabu cha Yohana, zile niko saba ambayo namba 7 inakamilisha ukamilifu wa kiungu, zile niko saba ambazo Yesu anazisema, ambazo ukiziunganisha ndio zinarejea kwenye kitabu ambacho Mungu alikuwa anamwambia Musa mimi ni niko. Alimwambia tu niko, lakini hakusema niko nini. Ila Yesu anapokuja anasema mimi ndiye huo, mimi ndicho hicho, mimi niko hicho, mimi niko hicho. Mara saba anajitambulisha akifunua kodi ya niko za Yesu. Kwa hiyo tukajifunza ya kwamba ufahamu wako unapoanza kufunguka kwenye maeneo haya na kujua Mungu ambaye anafanya vitu vya namna hii, unapokea neema ya kuanza kutenda maajabu bila kiwango. Na ninakutabiria katika jina la Yesu, yale yote ambayo umeandika kwenye mwezi huu na umeanza kuyaweka katika matendo, ninatamka kwenye madhabahu ya Bwana kama mtumishi wa Bwana, wewe ni miongoni mwa watu watakaoona matokeo ya kimungu katika jina la Yesu. Nasema wewe ni miongoni mwa watu watakaoona matokeo ya kimungu katika jina la Yesu. So what is faith? Tunaposema imani tunaongea kitu gani? Leo nataka ni summarize kwa kufundisha imani. Imani ni kitu gani? Jambo la kwanza, imani ni uhakika wa rohoni juu ya kitu, juu ya unachotarajia ambacho haujakiona. Ni uhakika wa rohoni. Na hii nishakufundisha siku ya kwanza, Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa kwanza, anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na hapa nataka uelewe, imani ni uhakika wa rohoni, na huu uhakika sio lazima uwe uhakika mzuri, hata uhakika mbaya ni imani. Kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ama ni udhihirisho wa mambo yasiyoonekana. Na hajaandika hayo mambo yatarajiwayo ni yapi. Maana yake ukiwa na uhakika wa mambo mabovu yaliyoko mbele yako, hiyo ni imani. Na tunaanza kujua ni imani kwa sababu gani? Mtu yoyote mwenye uhakika wa mambo mabaya, kuna matendo anaanza kuyatenda kujiandaa kwa ajili ya mambo mabaya. Na hapa ndo nilikufundisha kwa habari ya Ayubu. Now, story ya Ayubu iko very complicated kwa sababu tumemhubiri kwa muda mrefu na tumemhubiri of course kwa namna perspective mbalimbali, lakini nikakwambia ukitaka kuelewa vizuri story ya Ayubu lazima usome kitabu kizima. Kwanza usome mtazamo wake mwanzoni, alafu usome mtazamo wake mwishoni, alafu usome conclusion yake anavyosema, nilikuwa nikisikia habari zako lakini sasa nimekuona. Maana yake Ayubu wa sura za kwanza alikuwa anamsikia Mungu lakini alikuwa hajamuexperience Mungu. Na ndio maana utakuja kugundua Ayubu wa sura ya kwanza alikuwa na beti. Maana wanasema unajua kama Ayubu jinsi ambavyo aliwatolea watoto wake sadaka. Unatakiwa uelewe kwa nini Ayubu alitoa sadaka. Ayubu hakutoa sadaka out of faith. He gave out of fear. Yamkini watoto wangu wametenda dhambi, yasije yakawapata mabaya. Kwa hiyo akatoa badala ya kuwaonya. Na dhambi haisamehewi na sadaka. Dhambi inasamehewa na mtu kukiri, na dhambi inasamehewa na kitu pekee kinaitwa damu ya Yesu Kristo na ukiri wa kile kitu. Kwa hiyo anatoa, anasema yamkini, na akaendelea na mchezo. Biblia inasema alipoendelea kutoa na kweli kikaja kutokea. Sasa ukisoma vizuri, ili nikikaa kwa Ayubu hapa ni kama tunamaliza hapa. Ukisoma vizuri utakuja kugundua akatoa na kile alichokuwa anakitoa kikatokea.
Sasa tunajuaje Ayubu mlengo wake ulitoa ulikuwa ni nini? Ni kule mwishoni jinsi anavyosema. Anasema hivi, nilichokiogopa kuliko vyote ndio kimenitokea. Sasa alichokiogopa ni nini? Aliogopa watoto wake wakitenda dhambi wakapigwa. Kwa nini akaogopa? Na kukuonyesha hofu ni imani, akaingiza hofu katika matendo, akafanya na kitu kabisa ili kuzuia wasifanye. Na ukisoma tafsiri ya asili kwenye hilo andiko, wakati Ayubu anasema nilipokiogopa kuliko chote, hatumii neno uoga kama tunavyotumia sisi, anatumia neno kicho. Ayubu 3:25 anasema maana jambo hilo ni chalo. Unajua kuna tofauti ya hofu na kicho. Kicho ni aina ya hofu ambayo anapewa Mungu. Na ndio maana tunasema kumcha Bwana. Yaani hii ni chalo, inatokana na mzizi wa neno kumcha. Lakini Ayubu, wakati Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, lakini Ayubu kuna kitu anaogopa mpaka kimetoka kwenye hofu ya kawaida kiasi kwamba anakicha. Ndio maana ni vizuri ukaelewa kwa nini ametumia neno nilichokiogopa. Kwa sababu ukienda kwenye tafsiri ya Kiingereza anatamka tu what I fear the most, kile ambacho nimekiogopa kuliko yote. Lakini tafsiri ya Kiswahili anaweka vizuri zaidi, anasema jambo lile ni chalo. Na ukienda kwenye mzizi wa tafsiri ya asili hapa, hilo neno ni chalo ni same fear ambayo watu wanatakiwa kumwogopa Mungu. Yeye akaanza kuogopa hali kwa kicho ambacho anatakiwa kumpa Mungu. Na kwa sababu ameshafika kwenye level ya juu ya imani, aliyoyaogopa yakaanza kutokea. Na sasa je, ni vibaya kutoa sadaka? Hapana, sio vibaya. Ni vibaya kuomba Mungu kwa ajili ya watoto wako? Hapana, sio vibaya. Lakini unaomba kutoka kwenye engo gani inaamua Mungu atajibu kwa namna gani. Ni vizuri ukaelewa, sisi hatuombi kwa ajili ya ushindi, tunaomba kutokea kwenye ushindi. What? We are not praying for victory. We are praying from victory. Now, mmoja kati ya kitu ambacho kinasababisha watu wengi wasipokee matokeo ya kimungu ni tuko na huu mtazamo. Kwa sababu gani? Tayari Yesu alipokufa msalabani alisema hivi, imekwisha. Maana yake chochote ambacho kinakuhusu kwenye maisha yako nimeshamaliza. Kwa hiyo unapoomba hauombi kama Yesu arudi tena msalabani kwenda kuanza kufanya tena. Unaomba kama Yesu alishamaliza na alishashinda. Kwa hiyo unajiunganisha na kile alichokifanya na unajiunganisha na kile ambacho alishakitamka, alafu unaomba kutokea kwenye imekwisha, ya kwamba kama ulivyosema kwenye neno lako ya kwamba kwa kupigwa kwako nimepona. Baba, ninauita uponyaji, ninauprint kutokea kwenye software, kutokea kwenye soft copy uje kwenye hard copy ni ushike, kwa sababu uponyaji wangu hauji sasa. Uponyaji wangu ulishatokea miaka 2000 iliyopita, lakini unathibitika sasa. So I am praying not for healing, I am praying from the point of healing. Siombi kama mtu ambaye anasema, yani siombi kama mtu ambaye anabeti anafanya kamari kwamba Bwana kwa kweli wewe ndiye ambaye Bwana unajua ukipenda kwa kweli kuniponya utapenda, na usipopenda ni kama unavyopenda wewe. Lakini neno la Bwana linasema habari za Yesu mwana wa Mungu ambaye Mungu alimpata mafuta na nguvu, naye akazunguka huku na huku akifanya kazi zote njema, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye akiponya wagonjwa. Na kama alifanya kazi kwa kuzunguka huko, aliponya na wagonjwa. Na kama alisema hivi, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa hiyo tunapoenda hatuendi kama tunajaribisha ya kwamba Bwana nataka, Bwana naomba tu kama utaona ni vyema. Yaani Mungu anaona vyema wewe uwe mzima. I need to be radical hapa. Ngoja nikwambie, Mungu anaona vyema wewe uwe mzima. Wewe unateseka, wewe kama mama tu wa kawaida, kama baba wa kawaida, umewahi kuona raha watoto wako wakiwa katika hali ya mahangaiko? Kama ninyi wazazi mlio waovu mnajua kuto kuona raha kwa ajili ya watoto, je, sio zaidi sana Baba yenu wa mbinguni? Mungu hafurahii kufulia kwako. Mungu hakufurahii jinsi ambavyo uko broke, hafurahi. He is not happy. Anachotaka ufike mahali ujitambue wewe ni nani, umebeba kitu gani, na yeye alikufanyia nini. Na unapofika kwenye hizo level na kuanza kutamka kwa kadiri ya kile Alichokifanya msalabani, ndio sasa anajua umeelewa, na hapo ndio unaanza kupokea sasa ile zawadi ya mrithi. Na katika mwezi huu, katika jina la Yesu ninakuombea. Ninajua kuna watu mmejaribu, mmesema ngoja nione Mungu atafanyaje. I stand in the order of priesthood, ninasimama kama kuhani. Kile ulichokijaribisha Bwana akakutendee, ili ukaone Mungu ajaribu katika jina la mamlaka la Yesu. Nasema kile ambacho umekijaribisha Bwana akakutendee katika jina la Yesu. Kwa jambo la kwanza, imani ni uhakika wa mambo unayoyatarajia. Kwa hiyo Mungu akupe neema, badala ya kutarajia magonjwa, tarajia uzima. Badala ya kutarajia kufilisika, tarajia kupanda zaidi. You see, mimi nakuelewa, you see, mimi nakuelewa sana kwa sababu jamii tuliokaa ndio imeamua hivyo. Yaani waliofeli ni wengi kuliko waliofaulu. Sio kama unanielewa, eh? Walioshindwa ni wengi kuliko walioshinda. Kwa hiyo ni kama kuna pattern imeshatengenezwa kwenye vichwa vyetu. Unaangalia kama fulani naye alishindwa, mimi ni nani? Mimi ni mtu wa Mungu. Si kama unanielewa? Wewe hujawahi kukutana na mtu ulikuwa unategemea unasema kama yule ameangukia pale, mimi ni nani? Wewe yani pale uliposema mimi ni nani, ndio tayari umeshajisajili kwenye chama cha wanaofeli. Lakini ngoja nikwambie, katikati ya dunia ya watu wengi ambayo inasema kinyume, bado kuna watu wanapataga neema. Na ndio maana katikati ya dunia ambayo ilikuwa imeharibika, Biblia inasema lakini Nuhu alipata neema kwa Bwana. Dunia nzima kulikuwa kuna mtu mmoja. Kwa hiyo ukisema mimi ni nani, mimi ni kama Nuhu. Katikati ya watu wengi waliokataliwa, mimi ni nani? Mimi ni kama Ibrahimu. Mimi ni nani? Mimi ni kama Isaka. Mimi ni nani? Mimi ni kama Yakobo. Mimi ni nani? Mimi ni kama Daudi. Mimi ni nani? Mimi ni kama Ruth, mimi ni kama Boaz, mimi ni kama Naomi, mimi ni kama wale ambao katikati ya uharibifu wao waliupata neema ya kupenya na wakafanya mambo makubwa na ya ajabu, kwa sababu waliyatarajia. Ninakuombea, tarajia mambo mema kwa jina la Yesu. Unapotarajia mema unaongea mema. Unapotarajia mema unakaa kama mtu ambaye tayari anayaona. Tunamjuaje mtu aliyetarajia mema? Anajiandaa kuwa ni mtu yule wa namna ile ambaye yuko. Yaani anakaa kwenye mazingira ambayo chochote anachokitarajia anakifanania katika jina la Yesu. Haui mtu wa namna yoyote. Circumstance haikudefine wewe ni nani, lakini Mungu wa mbinguni juu ndiye anatudefine wewe ni nani. Mazingira hayakudefine wewe ni nani. Fedha haikudefine wewe ni nani. Shule yako haikudefine wewe ni nani. Ulikozaliwa hakudefine wewe ni nani. Lakini Mungu aliyekuumba kabla hajakujua anaanza kufanya definition ya maisha yako. Watu watasema mbona huyu anajiamini? Who do you think you are? I am not think, I do not think, I know I am the child of the king. Yani hivi wewe unadhaniaga ni nani? Waambie sidhani, ninajua. Unaongeshwa kudhania, asidhani, najua. Najua mimi ni mtoto wa mfalme, ninapendwa sana na baba yangu katika jina la Yesu. Hiyo neema ya kujua ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Hiyo neema ya kujua ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Jambo la pili haraka, what is faith? Imani ni nini? Tunaposema imani, imani ni ufahamu ama akili ya rohoni. Imani ni ufahamu ama akili ya rohoni. Yaani rohoni, akili kubwa inayoongoza mambo ya rohoni ni imani. Ningekuwa nilijiandaa mapema zaidi ningesema ni AI ya rohoni au ni spiritual intelligence. Sasa hii inakuwa ni SI. What is faith? Faith is SI. Ni spiritual intelligence. Yani imani ni akili ya rohoni. Yani kuna mambo hayaonekani, hayawezekani, mfuko wako umekataa, lakini kwa sababu una spiritual intelligence na sio common sense. Common sense sio mbaya, lakini common sense ni kwa ajili ya matokeo common. Use your common sense kwenye mambo unayotaka kupata matokeo common. Na ndio maana ulipewa hiyo. Lakini unapotaka kuingia katika ulimwengu wa wachache, ulimwengu wa neema, do not use your common sense. Anza kuuse SI, your spiritual sense. Ingia kwenye ulimwengu wa ndani, alafu nenda ukaangalie ya kwamba huko ulimwengu unasemaje, alafu Nenda anza kuyafanya yale mambo yote yatokee kwenye ulimwengu wa mwili. Inaanza kwanza kuingia ndani. Kwa hiyo imani ni akili kwanza ya rohoni. Imani ni akili, ni ufahamu wa rohoni. Lazima uwe ndani deep sana rohoni ili kuyafanya mambo ya rohoni yawe nje. Na ukiangalia utakuja kugundua kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa 3, anatuonyesha maandiko hapo, anatuonyesha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3, anasema kwa imani twafahamu. Kwa hiyo kumbe kwa kusoma watu waga wanafahamu. Biblia inasema Danieli kwa kuvisoma vitabu alifahamu, lakini hapa Waebrania anasema kwa imani twafahamu. Kwa hiyo kumbe kuna watu wanafahamu kwa kusoma na kuna watu wanafahamu kwa imani. Watu wachache wananielewa. Sio kama unanielewa. Kwa imani twafahamu. Na kayadabasia. Everybody look at me. Nataka usome hapo 1 2 3, soma wote. My God.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Kwa hiyo haya mambo haya ya kuanza kuingia sasa rohoni, namna ulimwengu ulivyoumbwa, namna binadamu alivyotengenezwa, haya hayahitaji akili. Na ndio maana watu wote waliofahamu kwa akili hapa wameishia kusema sisi tulikuwaga nyani, kwa sababu wamefahamu kwa kusoma. Yaani sasa ile kusoma inataka ku make sense. Yaani inataka common sense ipate sense. Sio kama ni Kiingereza. Inataka kuwe na sense, yani kwamba yani mtu akaangalia, yani haiwezekani tu mwanadamu tu aumbwe. Yani tu atokee aumbwe. Ndio akaangalia katika wanyama, akaona labda ngoja nije na theory. Alitokea kwa nyani, akadevelop kidogo, akawa ni, mnazikumbuka zile zinaitwa nini? Homo nini zile? Homo habilis, sijui na yale mazinja slopas yale ya nini. Kwa hiyo mwanadamu akatoka stage moja. Na mnakumbuka ule mchoro, mimi naukumbuka mpaka leo. Ndio angalie imani ilivyo mbaya. Ulikuwa umekaa namna hii. Akatoka hivi, unaona, unaenda mwingine tena umekaa namna hii, amehamia stage ya pili. Unaenda mwingine umekaa namna hii, amehamia stage ya tatu. Unaenda mwingine umekaa stage ya. Kwa hiyo tukaaminishwa kwamba eti mwanadamu alikuwa nyani, kwa sababu tukiangalia tunaona hawa, yani hicho hicho kilichomfanya kuwaza kwamba mwanadamu ametokeaje tokeaje, kilitakiwa tu kimfanye awaze pia hata huyo nyani naye alikuwa nani kabla ya kula nyani. Kwa sababu kama unawaza yani mwanadamu huyu ametoka, hapana, haiwezekani, lazima kuna mahali ametoka. Nyani naye alitoka wapi? Na ndio maana imani sasa inakuwa ni ufahamu wa rohoni, kwa sababu ukianza kuyaendea mambo ya kimungu kwa ufahamu wa kawaida, kwa ufahamu wa kiakili, kuna mahali yanakataa, na namna yanavyokataa ndio inatakiwa yakatae hivyo hivyo ili iwe ndio mambo ya rohoni. Yaani hayawezi kuwa ya rohoni kama kila hesabu unayopiga kwa mbili inaisha, kwa tatu inaisha, kwa mbili inaisha, kwa moja inaisha, mpaka inaisha. Kuna wakati kwa mbili inatakiwa isiishe, kwa tatu inatakiwa isiishe, kwa nne inatakiwa isiishe. Wakati ambapo sayansi inasema nenda huku, inatakiwa tu ugeuze uende huku. Mungu hagombani na sayansi, ila Mungu ndo mwanasayansi wa kwanza, hamjaelewa tu. Kwa hiyo tungepata wanasayansi wanaomjua Mungu, tungepata majibu sahihi ya sayansi. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo imani, jambo la pili ni akili ya rohoni, ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo huu ufahamu sasa unaanza kumpa mtu kujua mambo yaliyofanyika kabla yeye kuwepo. Na ndio maana naandika nasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Bwana. Yaani hapa it has to be faith ama faith, nothing else. Alafu anasema na kwa ufahamu huo huo wa imani sasa, hapa nishike vizuri, my God. Ufahamu huo huo wa imani sasa tunafahamu kitu kingine ambacho hicho kitu kingine kinakataa kwenye ulimwengu halisia. Anasema na hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Lakini sisi tunajua uumbaji wowote lazima uwe na kianzio. Lakini utakuja kugundua Mungu ndio muumbaji pekee anayeumba out of nothing. Yaani wewe ukitaka kuunda kitu lazima uwe na kitu ili kuunda kitu. Ila Mungu hahitaji kuwa na kitu ili kuunda kitu. Anahitaji kuwa na neno ili kuunda kitu, kwa sababu neno lake ndio kila kitu Kinachohitajika. Malighafi yote ya utendaji wa Mungu ipo kwenye neno lake. Na ndio maana tunasema kwenye theolojia uumbaji wa kimungu tunauita, kuna kitu tunakiita ni hilo na ex nihilo. Yaani Mungu ameumba kutokea kwenye kitu kinaitwa ex nihilo. Yaani ex nihilo ni neno la Kigiriki ambalo linasema maana yake hamna kitu. Yaani Mungu anaweza akaanzia kwenye sifuri na akaproduce kitu. Wakati sisi tunaimba huku sifuri maana yake hakuna kitu. Na ndio maana pia mahesabu ya Mungu yapo zigzag. Anasema wawili wataunganishwa watakuwa mwili mmoja. Yaani wakati mmoja jumlisha moja, ila yeye anasema mbili. Watu wachache wananielewa. Twende taratibu. Yaani lazima hapa lazima uwe na spiritual sense na sio common sense. Maana kwake Bwana siku moja ni miaka 1000 na miaka 1000 ni siku moja. Elezea. Nakupa mtihani, elezea. Yaani unaelezeaje? Hapo maelezo ambayo mimi kama mwalimu nitakupa vyema ni kwamba Mungu haishi kwenye wakati wala wakati hauishi ndani ya Mungu. Ila Mungu ameumba wakati kwa ajili ya wanadamu ili ajithibitishe kupitia huo wakati kwao, lakini yeye yuko nje ya wakati, na ndio maana yeye ni niko. Yeye ni yeye yule yule jana, leo na milele. Na ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba. Ule mwanzo sio mwanzo wa Mungu, ni mwanzo wa Mungu kuumba tulichokiona sisi. Na ndio maana Yesu anapokuja anafananishwa na kuhani. Kuhani Melkizedeki anapotokewa, Yesu anafananishwa, anasema ni mfano wa kuhani Melkizedeki. Anasema ambaye hana baba wala hana mama, hana mwanzo wala hana mwisho. Alafu tu jamaa anatawala mji fulani unaitwa Salem. Yaani ule mji unaitwa Salem, na Yesu anakuwa ni mfalme wa amani, na Salem maana yake ni peace. Maana yake anachotufundisha ya kwamba yani unapomuona Yesu ametokea, sio kwamba ametokea siku alipozaliwa kwa Mariamu. Yesu aliwahi kutokea siku ya kwanza ambapo Mungu ameumba mbingu na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji. Roho Bwana akatulia, kisha Mungu akasema iwe nuru. Ile nuru unayoiona pale sio mwanga, ule ni udhihirisho wa manifestation wa utukufu wa Kristo. Kwa hiyo pale anaposema iwe nuru, kwa lugha nyepesi amesema Kristo tokea, na nuru ilipotokea anasema yeye ni nuru, anang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Past tense, halikuiweza lini? Halikuiweza kwenye mwanzo, sio mwanzo wake, mwanzo wetu sisi. Manake alikuwepo, yani yupo, yupo, yani yupo, yupo. Anasema mimi ndiye ambaye nimepewa hiyo muhuri, ambaye sina mwanzo sina mwisho. Yesu kule anasema mimi ninazo funguo ambazo nikifunga hakuna anayefungua, na nikifungua hakuna anayefunga, kwa sababu nimekuwepo tokea mwanzo. Sasa imani ni kuanza kuipa ufahamu wako, kuanza kuyaaccommodate haya mambo. Ya lazima kwenye ufahamu wako uanze kuyaaccommodate haya mambo ya kwamba Mungu haishi ndani ya wakati, na kama haishi ndani ya wakati, then kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifanya kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa nirudishe tu pale pale, nimalizie pale. Kwa nimekwambia jambo la kwanza, ufahamu wa imani ama akili ya imani ama spiritual intelligence inakupa kujua ya kwamba uumbaji ulikuwaje, na tunajua uliumbwa kwa nini. Neno la kulishika kwa nini? Come on. Neno la kulishika, ulimwengu uliumbwa kwa nini? Kwa neno. Lakini jambo la pili, hata vitu vinavyoonekana havikufanyika kwa vilivyo dhahiri. Maanake ukishajua hichi cha pili kwa imani, utaacha kupanga mipango kwa akaunti yako, kwa sababu akaunti yako ni vitu vilivyo dhahiri. Utaacha kujipa limitation kwa elimu yako. Elimu yako ni vitu vilivyo dhahiri. Sasa akaunti ni mbaya? No. Elimu ni mbaya? No. Lakini akaunti inapoishia, ulimwengu wa roho unaanzia. Imani ni ufahamu wa kiroho, na vitu vilivyofanyika havikufanywa kutokea kwenye vilivyofanyika. Sio tu vile vya mbinguni, hata sasa mtafute mtu yoyote ambaye unadhani amefanya maajabu, muulize how did it come, yani ilitokeaje? Atakwambia, akiwa mkweli atakwambia kwa kweli kuna mahali hata mimi mwenyewe sijui. Yani kuna mahali naweza nikakuelezea kabisa, tulianza hivi, tukapita hapa, tukapita hapa, lakini kuna mahali lazima story ifike igome. Na ndio pale mnaposemaga tuwasimulie.
Sema hawa watu hawasimulii, kuna kitu hawakisemi. Tuambieni, kuna kitu hamkisemi hapo katikati kilitokea. Ni kweli mtu ulianza tu na manyoya, sasa hivi una kuku 5,000. Kuna kitu hapo katikati hakisemi, ambacho hakisemi ndio hichi, ya kwamba kuna mahali tu niliingia kwenye ulimwengu wa roho nikapotea, nilipotoka nikatoka nikiwa mtu mwingine. Na ukweli kuna kitu waga hatukisemi, kwa sababu yoyote unayemwona either aliingia kwenye ulimwengu wa giza au wa nuru, kuna kitu kinatokea. Kwa hiyo ambacho huwa tukisemi ndio hicho, ila leo mimi nakisema. Yaani kuna wakati ambapo juhudi, I believe, naamini katika juhudi mimi. Ninaamini katika kufanya kazi mimi. Man, I believe in hard working. Ninaamini katika kufanya kazi. Ninaamini katika juhudi. Lakini katikati ya juhudi yangu na kazi zangu kuna mahali niliwahi kupotelea. Na hapo nilipopotelea ndio unaposema pastor hapo utusimulie, ndio hapo nakusimulia leo. Nilipopotelea pale niliingia kwenye ulimwengu wa usioonekana, wa kuanza kufanya matamko kama chizi, wa kuanza kutembea kama kichaa, wa kuanza kutenda kama kichaa, wa kuanza kufanya kama kichaa, na nikajikuta nimetokea upande wa pili. Kwa hiyo mwanangu, hakuna nyoka, hakuna chochote. Kuna mahali tulipotea tukatokea upande wa pili, lakini tulipotea kiasi cha kutosha kuformat taarifa zote za dunia. Tulipotoka tukaja na taarifa mpya. Mke wangu huyo hapa atawaambia. Mimi wakati nimemchumbia nilimpa maisha magumu sana, kwa sababu kuna mambo nilikuwa nayaona lakini nilikuwa sifanani naye. So alipokuja kwenye maisha yangu nikampa utaratibu. Nikamwambia sasa, yoyote kati yako mimi na wewe atakayeamka, hii ndio itakuwa salamu yetu. Na hautaanza kuniambia kwanza good morning my love. No, hiyo tulikataa. Tukasema salamu yetu itakuwa hivi, na Mungu wetu atatujaza kila tunachokihitaji kwa kadiri ya utajiri na utukufu ulioko ndani ya Kristo Yesu. Ukishaandika hilo neno ndio pale chini unaandika good morning. Yule pale. Miaka yetu yote. Kwa hiyo kipindi cha kwanza anajisahau, hey morning. Hamna, sio hiyo. Rejea salamu. Anaandika na Mungu wetu. Wewe unajua ilikuwa ni kama ukoloni, lakini mtu wa Mungu kuna kitu tulikuwa tunakijenga kwenye ufahamu. Alafu tukishamaliza siku zote hausemi good night, unasema hivi, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo, kuliko yale tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Alafu ndio unaaga good night. Yule pale muulizeni, nimempiga hiyo mpaka ikafika wakati hicho kitu yani kikawa ni sehemu ya mdomo wake, kikawa ni sehemu ya mdomo wake. Kuna wakati hata tukigombana tunakuja kugundua lakini kuna andiko. Kwa hiyo inabidi utume andiko, yani lile unapenyea kwenye andiko lile lile wewe. Kwa vile ili Mungu atende lazima tuwe na amani. Unapita katikati yake. Sijui kama unanielewa. Wanaume nawapa strategy, sijui kama kuna mtu anaelewa. Kwa ugomvi mwingine unakuwa mwepesi. Kwa hiyo watu wa Mungu tuliishi hivyo. Na utaona pastor, ilikuwa tumeishi miaka yote tumeishi hivyo. Yaani salamu ni hivyo mpaka vile vitu vikaanza kuonyesha, mpaka vile vitu vikaanza kudisplay. Kwa hiyo unaponiona hapa mimi sio bahati mbaya. Wewe umeniona ghafla lakini mimi sio wa ghafla. Wewe umeniona leo lakini mimi sio leo. Ni matokeo ya imani, ni matokeo ya matamko, ni matokeo ya ukiri, ni matokeo ya kusema tena mpaka kilipoumbika nilipokisema. Na ninakutuma na wewe kaseme mpaka iwe, katamke mpaka iwe, katamke mpaka iwe katika jina la Yesu. Nasema nakutuma na wewe sema mpaka iwe kwa jina la Yesu. Unautamka uponyaji mpaka uponyaji utakapotokea katika jina la Yesu. Unaitamka kupandishwa mpaka kupandishwa kutakapotokea katika jina la Yesu. No retreat, no surrender. Ninasema leo, isipotokea leo ninasema kesho, isipotokea kesho ninasema kesho kutwa, ninasema mpaka kuna siku katika kusema sema nitajikuta nimepotelea hapo kwenye kusema sema, alafu nimetokea upande wa pili, na watu watakaposikia habari zangu watasema huyu mtu tunamjua, alikuwa akisema sema. Yesu alisema sema mpaka alipotokea kwenye ufufuo. Alianza kusema kabla hajafa, mimi nitakufaga, nitakufuka, nitakufaga, nitafufuka, nitakufaga. Baadaye kweli akajichanganya akapotelea, alafu akaja kujikutukia ametokea kwenye ufufuko. Na wale watu wanasema tunamjua huyu mtu ni mjanja, alikuwa akisema sema, lakini wanashindwa kuelewa na vyote vilifanyika kwa neno, wala pasipo neno hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo kwetu Sio kwamba alikuwa akisema sema, alikuwa akiumbaumba, alikuwa akiumbaumba, na alipokuwa akiumba kimekuwa hivyo kwa jina la Yesu. Therefore I stand kwenye madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu. Ninatamka yale mema uliyoyasema, ninayaita yaje kwako. Yale mema uliyoyakiri, yale mema uliyoyatarajia, yale mema uliyoyatamka yanakuwa kwako kwa jina la Yesu. Mikono yako miwili juu, sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Piga kelele, sema e Bwana Yesu, ninapokea matunda ya ulimi wangu.
Ee Bwana Yesu, ninapokea matunda ya ulimi wangu.
Sema siku ya leo, kila jema ambalo nataka kulisema nitalisema na litatokea katika jina la Yesu.
Siku ya leo, kila jema ambalo nataka kulisema, nitalisema na litatokea katika jina la Yesu.
Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Anasema aliye mnyonge aseme nina nguvu. Aliye, kumbuka, aliye ni wakati ulioko sasa. Kwa hiyo hajakataa wewe sio mnyonge, ni mnyonge, lakini sema unachotaka, usiseme unachopitia. Hey, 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 hey. Usiseme unachopitia, sema unachotaka. Usiseme unachopitia, sema unachotaka. Wewe ni shahidi, hili ni kanisa la matamko. Hili ni tunasemaga semaga, tunasema sema, na yote tuliyoyasema sema. Ona, mwezi wa 10 tarehe 22 ni mwaka wetu wa 3, lakini angalia, ona miaka 30 imekusanywa ndani ya miaka 3. Nani ananielewa? Ona miaka 10 imekusanywa ndani ya miaka 3. Watu wakituuliza ni nini, huwa tunasema sema katika jina la Yesu. Na hatusemisemi kwa sababu tunataka kuonekana. No, no, tunasema sema kwa sababu tunaumba. My God. Hashatapayadaba. Mungu anakupa kutamka. Mungu anakupa kutamka. Ninasikia katika roho nafsi ya mtu imeinuka. Nafsi ya mtu imeinuka. Ninasikia katika roho kuna mtu Bwana nafsi yake imeinuka ghafla. Kuna kitu kimechangamka ndani yako, na upokee katika jina la mamlaka la Yesu. Number 3, what is faith? Imani ni kitu gani? Imani ni fedha ya kununua mambo yasiyonunuliwa na fedha. Imani ni sarafu ya ulimwengu wa roho. Ngoja nitamke namna hiyo. That's simple. Sarafu ya ulimwengu wa roho. Kama ambavyo fedha halali ya kupata chochote unachokitaka Tanzania inaitwa shilingi ya Tanzania, T shillings. Lakini pia fedha halali ya kupata chochote unachotaka ukinunua katika ulimwengu wa roho inaitwa imani. Imani ni sarafu ya ulimwengu wa roho ambayo inampatia mtu kununua. Mtu wa Mungu, mambo ya ulimwengu wa roho sio bure kama ambavyo unaaminishwa. Hata wokovu sio bure. Wokovu sema tu kuna mtu alishaulipia ndio wewe ukapata bure. Kwani niseme tena? Yaani kwa wokovu tumepewa bure. Wokovu ni kweli umepewa bure, lakini wenyewe sio bure. Kuna mtu alilipia gharama kubwa sana akakupa wewe, ambayo ilibidi wewe ulipe. Kwa hiyo hicho kitu sio cha bure. Sasa imani pia ni sarafu ya ulimwengu wa roho ambayo inatupa kununua mambo katika ulimwengu wa roho. Angalia kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza. Anaandika pale Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza. Anasema haya, kila aonaye kiu aje majini. Alafu anasema naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Hey. 1 2 3, hebu soma kila mmoja hapo.
Kila
Kama 1 2 3, soma kwa sauti kubwa. 1 2 3.
Haya, kila aonaye kiu njooni majini.
Ehe.
Naye asiye na fedha njooni nunueni mle.
Nilitegemea ningesema naye asiye na fedha aje achukue. Okay, ngoja tuanze tena. Kwa sababu gani? Si umeshajua sina fedha. Njoo hauna fedha lakini njoo ununue. Maana yake kuna vitu katika ulimwengu wa roho havinunuliwi na fedha. Yaani inaonekana bure lakini sio bure. Vinanunuliwa na imani. Na ndio maana utaona pale anasema naam njooni nunueni. Alafu anasema kitu gani? Nunueni divai na maziwa bila fedha wala thamani. Sasa nikianza kufungua kodi ya divai na maziwa mpaka wewe unaelewa hapa sasa hivi. Kwa sababu neno la Bwana ndio maziwa. Kama watoto mliozaliwa sasa, kitabu cha Petro kwanza, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kulia wokovu. Maana yake kama tunakuwa wokovu, tunakuwa kwa wokovu kwa neno la Bwana. Kwa hiyo yale maziwa anayoyataja pale ni nini? Ni neno la Bwana. Yakobo kule wakati anatoa unabii juu ya mwanae Yuda, Of course wakati akiwa anamtazama Yesu, kwa sababu kumbuka Yesu anatokea kwenye ukoo wa Yuda pia, anasema na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa na macho yake yatakuwa mekundu kwa divai. Yesu anasema uwatakase kwa hiyo kweli, meupe. Alafu ni nini? Neno lako ndiyo kweli. Meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa na macho yake yatakuwa mekundu kwa divai. Kwa hiyo hapa tunaongea kwa habari ya Roho Mtakatifu anayeuisha na neno. Kwa hiyo anaposema naam, njooni mnue divai na maziwa, maana yake kuna kiwango cha kumtaka Roho Mtakatifu ambacho price yake ya kwanza ni kiu. Na ndio maana Biblia inasema siku ile ya sikukuu, kitabu Luka kule anaandika anasema siku ile ya sikukuu Bwana Yesu alipaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu aje anywe maji kwangu. Anasema na Yesu alisema hayo kule mwishoni kabisa anamalizia, anasema na Yesu alisema hayo, alikuwa akiwaambia wale ambaye watapokea Roho Mtakatifu baadaye. Na ukitaka kuelewa hiyo siku kule kwenye Luka tu anaandika hiyo, anasema siku ya sikukuu, lakini ukitaka kuelewa ilikuwa ni sikukuu. Kuna moja kati ya sikukuu ya Kiyahudi inaitwa sikukuu ya kutabaruku hekalu. Sasa sikukuu ya kutabaruku hekalu ni sikukuu ya kufanya nini? Ni sikukuu ya kulisafisha ama kuliweka wakfu hekalu kutokana na uharibifu uliowahi kufanyika. Ukisoma vizuri historia, moja ya wafalme wa nyuma waliowahi kutokea, kuna mmoja aliwahi kuwa chizi, wakati ameteka aliwahi kwenda kuchukua hekalu na akatoa kafara ya nguruwe hekaluni. Sasa unajua tena Waisraeli na haya mambo ya Walawi. Akatoa kafara mule. Na ndio hapo wakatokea sasa wale wakina Matatias kwa ajili ya kuja kupigana naye vita na wakashinda. Of course kuhani Matatias ndo akaja kuzaa hao wakina wa Makabayo. Kwa hiyo wakina watoto wake, mmoja kati ya watoto wake ndo hao Makabayo ambao walipigana vita na huyo mfalme. Waliposhinda sasa kuhani Matatias anaporudi, mmoja kati ya vitu ambavyo walivifanya ni sherehe ya kulisafisha hekalu. Sasa hiyo sherehe mpaka Yesu anazaliwa ilikuwa inafanyika. Na ndio maana anaandika anasema siku ile ya sikukuu. Kwenye kitabu cha Yohana hapo ukirudi kuanzia mistari ya juu utaona Bwana Yesu alipaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Kwa sababu gani? Yesu aliona jinsi wanavyosafisha. Sasa hekalu lilikuwa linasafishaje? Hiyo siku alikuwa anachukua maji mapipa kwa mapipa kwa mapipa, alafu wanayamwaga hekaluni. Wanayamwaga hekaluni. Kwa hiyo Yesu nafikiri wakati amehudhuria ile sikukuu, akaangalia yale maji akapata ufunuo. Ndio hiyo siku Yesu akapaza sauti akasema, mtu akiona kiu aje kwangu. Okay. Hata siku ya 1 2 3 soma 7:37 Yohana 1 2 4.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu.
Mbona huko msomi? Someni kwa sauti 1 2 3.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama, akapaza sauti yake akisema,
Mtu akiona kiu aje kwangu. Ona mstari unaofuata anasema kitu gani? Aniaminie mimi kama maandiko yalivyonena. Kumbuka kule kiu anaongea kwa habari ya divai na maziwa. Sasa Yesu anasema hiyo kiu hapa ndo anatuunganishia. Kumbuka maziwa ni neno. Anapoanza kusema aniaminie mimi kama neno. Hivi nahubiria watu hapa au tu nikupe kanuni tatu nifunge ibada? Kule Dar es Salaam wanasema amen. Sio nirudi kule pale pale walikuwa wanasema amen. Aniaminie mimi kama maandiko yalivyonena, anasema mito. Sasa kumbuka kilichomfanya Yesu kupata ufunuo ni ile mafuriko ya maji yaliyokuwa na mwago. Ndio maana nilikuwa nataka kuona ile neno mito. Yaani alichokuwa anamaanisha wale walielewa sana, kwa sababu wakati anasema hivyo siku ya sikukuu ni sikukuu ya kumwaga maji kwenye hekalu. Kwa hiyo wanapoona yale mapipa kwa mapipa, ndio Yesu akasema aha, ili wamuelewe Roho Mtakatifu. Ndio hapa anasema niamini mimi kama maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai kama haya mnayoyaona itatoka sio kwenye mapipa, ndani. Alafu mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema mstari unaofuata anasema na neno hilo alilisema katika habari ya Roho. Kwa hiyo huwezi ukaongea kwa habari ya maziwa bila divai, wala divai bila maziwa. Na ndio maana ametumia neno na Roho. Isaya, kila aonaye kiu aje anywe, asiye na fedha aje kununua. Alafu anasema naam, njooni mnunue divai na maziwa. Sasa ni nini kinachofanya mtu apokee Roho? Analipa gharama gani? Imani. Ni nini kinafanya mtu apokee matokeo ya neno? Analipa gharama gani? Imani. So Sarafu gani inayotumika kununua hapa Isaya anapotualika hatuna hela ila tukanunue? Ni sarafu inaitwa imani. So by faith we receive the things of the Spirit. Kwa imani tunapokea mambo ya rohoni, tunayanunua kwa imani. Kwa imani tunaviweka kuwa dhahiri vitu vilivyofichwa katika ulimwengu wa roho. Kwa imani tunauita uponyaji uliofichwa katika ulimwengu wa roho kuwa dhahiri kwenye mwili unaoumwa mpaka mwili utakapopokea uponyaji. Kwa imani tunajenga na hilo jingine tena mpaka wakati ambapo Mungu atatuma watu wenye resources. Kama inahitajika kutumwa, kama inahitajika, yani kama inahitajika zichimbwe, tutazichimba. Kwa imani tunaamsha mambo makuu ndani yetu, huku tukiwa tunajua hayupo askari anayekwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Kwa hiyo kama ni gharama zangu, then mimi ni askari ambaye nimeshindwa kudai haki yangu. Kwa imani. Kwa imani ni lugha ya rohoni. Turudi kitabu cha Yakobo, maandiko niliyosoma. Now, kutokea kwenye hizo tafsiri ya imani sasa, Yakobo anaanza kutuonyesha imani ni zaidi ya kusema naamini. Imani ni zaidi ya kusema ya kwamba itakuwa. Kusema naamini ni hatua ya kwanza, lakini kinachothibitisha unaamini ni hatua ya pili ambayo ni lazima tuone kuna kitu umefanya. Kisema ya kwamba anayo imani. Kwa hiyo kumbe kuna imani ya ukiri ambayo ni dimension ya kwanza, na of course nimeshakufundisha pa dimensions tatu za ukiri, za imani, na moja kati ya dimension ya kwanza kabisa ni imani ya ukiri. Na ndio maana pia ili uokoke ni lazima ukiri, utamke. Kwa hiyo kuna imani ya kwanza ya ukiri, lakini hii haitoshi. Ndio maana nasema itamfaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Kwa hiyo tunaona kitu cha pili kinachohitajika baada ya mtu kukiri, fanya ulichokikiri. Na ndio maana tukiwaombeaga wagonjwa kwa tunasema anza kufanya ulichokuwa uwezi kufanya. Kwa nini? Tunataka tuingize imani yako katika matendo. Ngoja nijaribu tena. Umesikiaga watu ambao wako serious na kuombea wagonjwa, lakini anasema anza kufanya ulichokuwa uwezi kufanyaje kufanya, kwa sababu anataka uanze kuexercise hapo. Na imani huwa pia kuna wakati, nishike neno, kuna wakati imani huwa ina time limit. Yaani kuna wakati imani ili itende kazi ni lazima umalizane na mambo hapo hapo kabla hujarudi kwenye taarifa zingine zikakuaminisha vingine. Na ndio maana wewe ukiwa hapa ibadani, kwa sababu kuna tayari kuna atmosphere ya imani, yaani unaaminigi mimi nimetoka, yaani mimi imeisha. Kakutane na shangazi yako, kakutane na wafanyakazi wenzako, kakutane na viumbe kule mtaani ambao hawakuwa kwenye imani uliokuwa wewe. Kuna namna wakianza kukwambia kitu unaanza kuona lakini kwenye ile ibada nafikiri sikuelewa vizuri, nilisisimka sana. Naona kama nilisisimka sana kwa kweli, uhalisia huko. Na ndio maana mimi jambo lolote nikilipataga kwa imani natangaza. Kutangaza maana yake nimeshajifunga kamba ya kwamba lazima litokee. Ulimwengu wa roho umesikia na walimwengu wamesikia. Kwa nisipofanya kwa imani nitafanya kwa walimwengu, ila mwisho wa siku lazima tutokee upande wa pili. You see, lazima tuwe na uwezo wa kufunga fahamu zetu kupokea baadhi ya taarifa na kufungua fahamu zetu kuamini taarifa ambazo Mungu anataka tuwe na uwezo wa kuziamini. Lazima tuwe na huo uwezo wa kufika mahali na kujua ya kwamba mazingira ndiyo yamesema hivi, lakini neno la Bwana limesema kitu ambacho ndiyo kiko kinyume cha mazingira, lakini what I know, neno ndio lililotengeneza mazingira. Kabla ya mazingira kulikuwa na neno. Sasa wewe ni mtu wa ajabu sana, unaamini mazingira kuliko unavyoliamini. Ya kwamba imani hiyo lakini hana matendo. Je, imani hiyo itamuokoa? Jibu lake ni hapana, haitamuokoa.
Mstari wa 15 anasema kitu gani? Twende. Okay, mstari wa 17 anasema kitu gani? Mstari wa 16, mstari wa 17 anasema na vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Alafu ona mstari unaofuata, mstari wa 21, ruka, anasema okay, twende 18, tutaenda 21. 18, 1 2 3, kila mtu soma. Lakini mtu atasema wewe unayo imani nami ninayo matendo. Maana yake hapa sasa ndio anatupa fundisho zuri ya kwamba hakuna mtu ambaye atasema ana imani bila kuwa na matendo, na hakuna mtu ambaye atasema ana matendo bila kuwa na nini? Na imani. Imani na matendo ni miguu miwili inayompa mtu stability ya kutembea kwa kasi. Ningekuwa nafundishaga point ningekwambia point ya tatu. Sasa ndio hiyo, iandike. Imani na matendo ni miguu miwili inayompa mtu stability ya kutembea kwa namna anayotakiwa kutembea. Manake kila hatua anayoipiga lazima unachoamini kifanane na unachotenda. Ninachoamini ninachotenda. Ninachoamini ninachotenda. Ninachoamini ninachotenda. Tumeamini tunafanya, tumeanza kutenda kinachotakiwa kutenda ili tuambatanishe imani yetu na matendo. Alafu unaona mstari unaofuata, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Maana yake kwa sababu tu unaamini sio issue, hata mashetani wanaamini. Tena mashetani imani yao ina nguvu kuliko ya kwako. Wewe unaamini utetemeki, mashetani wanaamini wanatetemeka. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye na kitu ya kwamba imani pasipo matendo haizai. Ndio mstari wa 21 anasema kitu gani? Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo? Nao sasa ukitaka kurejea kwa Ibrahimu utakuja kugundua Ibrahimu kilichomfanya kuwa baba wa imani sio kwa sababu alikuwa hana hofu. Kwa sababu kinyume cha imani sio hofu. Kinyume cha imani ni mashaka. Unaweza kuwa na hofu na ukachagua kuwa na imani. Yaani manake umechagua, ninaona hofu lakini kilichonitawala sio hofu. Yaani nimeweza kuiona hofu lakini imani imeweza kuzima hofu. Kilichomfanya Abraham kuwa baba wa imani ni kwa sababu alikuwa ni mtu wa kutenda haraka. Na ona, Mungu anamwambia akiwa na miaka 73, toka wewe kwenye nchi yako uende mpaka mahali nitakapokuambia. Miaka 75, maana yake huyo ni mtu mzima tayari, ameshaji establish tayari, na nyumba ya kustafia ameshajenga tayari. Ukitaka kuelewa ngoja wewe ufikishe 75. Alafu tukwambie toka uende mpaka Lindi nitakako kuonyesha, na huko nitakubariki. Na ndio maana kuna vitu vya imani lazima uanze kuvifanya kwa umri, uviwahi. Yaani kuna wakati I tell you the truth, lazima uviwahi. Kwa sababu kuna wakati unaangalia watoto hawatanielewa. Lakini Ibrahim 75 anaambiwa toka kwenye nchi ya baba yako. Na kumbuka zamani anaposema kwenye nchi ni kwenye territory, yani maana yake zamani watu wanaishi kwa koo, watu wanaishi kwa familia. Yani sio tu kwamba hii ni koo, ni familia. Alafu anasema uende mpaka mahali nitakapokuambia. Ona, kesho yake asubuhi Ibrahimu anatoka, anaenda wapi? Atakapoambiwa. Wewe unadhani Ibrahimu aliambiwa toka nenda kule? Hakupewa destination. Mungu akaenda. Okay, rudi tuanzie mstari wa kwanza, 1 2 3. Tusome wote, anasema kitu gani?
Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Nitakayokuonyesha, manake bado sijamuonyesha. Kwa hiyo Ibrahimu, unachotakiwa kufanya, toka. Imani ni nini? Imani ni hatua ya kwanza. Imani huwa lazima hatua ya kwanza ianze. Mungu akisema toka, toka. Yaani katika kutoka kwako, hilo ndio tendo lako la imani. Kwa hiyo Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa sababu alisema I receive. Alihesabiwa na haki asubuhi yake alipotoka. Pastor Fred kwa imani alipoambiwa ni wakati wa kujenga jengo jingine, kwa imani akachimba msingi. Kwa hiyo kuna ugavi wa kimungu utaanza kutokea kwa namna isiyo ya kawaida ndani ya siku chache zijazo, dakika chache. Sio kwa sababu nilisema I receive, but because by faith nilikanyaga hatua.
Ya kujenga ni kufanyaje? Kujenga ni kuchimba. Kwa hiyo tukachimba. Tulipochimba, Mungu akaona vitu vinaanza kuja. Wana wa Israeli hawakupasua bahari ya Shamu kwa kusema I receive. Bahari ilianza kugawanyika walipoanza kuingiza miguu yao ndani ya maji ambayo bado yapo, katika jina la Yesu. Na hayo ndio yalikuwa matendo. Kwa hiyo imani haikatai uhalisia, lakini imani ina ukonfronti uhalisia, inauendea uhalisia na inauambia kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho uhalisia unakijua. Ndiyo, ni kwamba ninajua hii hali ya ugonjwa ipo, lakini ninaanza kutembea kama mtu mzima, kwa sababu ndiyo hatua yangu ya kwanza kuelekea imani. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akupe hatua ya kwanza. Imani ni hatua ya kwanza. Mungu akupe hatua ya kwanza. Imani ni hatua ya kwanza, na ndiyo maana hata ulipookoka ulifanya hatua ya kwanza ya kunyosha mkono, tukakwambia njoo, ukafanya hatua ya pili ya kuja. Ndiyo maana hata ile nyumba ulianza hatua ya kwanza, kitu kitakwambia tuweka matofali, ile ilikuwa ni hatua ya kwanza ya imani. Na ndio maana hata hapo ulipo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Ulijisikia tu ngoja nifanye, na ulipofanya ikafanyika tena, ikafanyika tena, ikafanyika tena. Ndio maana hili jengo tulilopo ni hatua ya kwanza, lakini hatua ya kwanza ikazaa ya pili, ikazaa ya tatu, ikazaa ya nne, ikazaa ya 10, mpaka ukamilifu. Pokea hatua ya kwanza ya imani kwa jina la Yesu. Nasema pokea hatua ya kwanza ya imani kwa jina la Yesu. Nyosha mikono, sema Bwana Yesu, ninaomba hatua ya kwanza. Ninaomba hatua ya kwanza.
Naomba hatua ya kwanza.
Ninaomba hatua ya kwanza.
Ninaomba hatua ya kwanza.
Now, sikiliza, sikiliza. Shetani anachopigana na imani yako ni wewe tu kumake a very single step. Kwa sababu ukishaweka hiyo ya kwanza, hana kitu cha kufanya tena. Na ndio maana shetani anapiganaga kwanza na vitu ambavyo vinataka hatua ya kwanza. Na ndio maana ugumu upo kwenye kuanza. In everything. When you are about to start, unapotaka kufanya maamuzi ya kwanza, kwa sababu shetani anajua hatua ya ushindi kwenye imani ni hatua ya kwanza. Ndio maana anasema kama misingi ikiharibika, kwa sababu misingi ni hatua nini? Misingi ni hatua ya kwanza. Hapa anatuonyesha, kaa chini, Mungu akubariki. Baba yetu Ibrahim hakuhesabiwa kuwa na haki hapo. Kwa hiyo pale tumekwambia, unaona Ibrahim anaambiwa mtoe Isaka, anaambiwa toka 75, anatoka. Mungu anampa agano Ibrahim ya kumtoa Isaka. Kesho yake asubuhi yuko barabarani. Alimwagaje Sara? Sijui. Lakini tunachojua maisha ya Sara na Ibrahim hayakuwa vile yalivyokuwa baada ya stori ya Isaka kurudi. Baba alitaka kunitoa sadaka. Kwa hiyo inawezekana asubuhi kila Ibrahim akitoka na Isaka, Sara anafuatia na Isaka, njoo, usiende huko. Usiende huko baba. Twende huko, kwa sababu it was never the same. Yani that much I know. Lakini ameambiwa usiku, kesho yake Ibrahim asubuhi yuko barabarani, anatoka. Na Ibrahim alikuwa anatoka kwenda mahali asipopajua. Mungu anamwambia nenda huko nitaka kukuambia. Na ndio maana Biblia inavyosema Ibrahim akafika, alipofika mahali fulani Mungu akamwambia inua macho yako. Maana yake yani Ibrahim alikuwa tu anaenda. Naenda wapi huko? Yani maana kwenda bila kujua unakoenda kwa imani sio ujinga. Ni kiwango cha juu cha imani kinaitwa trust. Si kama kuna mtu ananielewa. Come here. Mmoja wenu aje, njoo hapa. Fumba macho. Nataka tucheze mchezo wa imani. Sio kama unanielewa. Faith ni wakati ambapo pale namwambia mtu geuka mbele yako. Geuka mbele. Imani, tembea hatua tatu mbele. Simama. Nenda kushoto kwako hatua moja. Nenda mbele. Nenda mbele. Nenda mbele. Nenda mbele. Simama. Geuka tena 360. Njoo mbele. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Simama. Rudi kidogo. Rudi kidogo kushoto kwako. Kulia kwako, ya kulia, kulia na kushoto. Anza kuja mbele tena. Njoo, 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 njoo. Haya, nenda kulia, geuka kulia, hatua moja kulia. Nenda mbele. Ana imani. Ana imani. Now you see. Kwa hiyo ameenda amepotea kwa sababu Alikuwa too faithful kunisikiliza nilichokisema. Sasa zile hatua ambazo nilikuwa namwambia nenda kushoto, yeye anaenda, si kwa sababu ni mjinga, ila kwa sababu ananiamini kiasi cha kutosha kujua ya kwamba sina uwezo wa kumwambia aende kwingine akaangamie. Now Mungu ndio maana anasema yoyote ambaye hataupokea ufalme wa Mungu kama mtoto. Yaani kuna kiwango Mungu anataka kuhusiana na sisi, akikwambia tembea mbele, hauanzi kuangalia kwanza mbele kuna nini, unaenda kwa sababu kama mbele kuna kizuizi, anayo maelekezo mengine ya kukwambia ruka kizuizi, anayo maelekezo mengine ya kukwambia sogea, anayo maelekezo mengine ya kukwambia tembea, anayo maelekezo mengine ya kukwambia. Kwa hiyo it may seem you are ignorant katika ulimwengu wa macho haya, but you are spiritual bright. Ndio maana Isaya anaandika anasema, japokuwa wanaonekana kama wajinga, lakini hawatapotea ile njia. Kwa nini? Anasema nanyi katika kuenenda kwenu mtaisikia sauti nyuma yenu ikiwaambia njia ni hii, ifuateni. Na ndio maana hatutapotea, kwa sababu ninyi mnaona macho, lakini sisi tunaona sauti. My God, sisi hatutembei kwa macho, tunatembea kwa sauti. Kwa hiyo inawezekana macho hayaoni, lakini sauti haijakata. Sauti ni nini? Ni neno. Sauti ikasikika kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, kuanzia sasa msikilizeni yeye. Na mabibi na mabwana, toka siku ile mpaka leo Yesu hajaacha kuongea, hata sasa anaongea. Ninaituma hiyo sauti kwako katika jina la Yesu. Hiyo sauti itakupa kupanda ngazi bila kuona, mahali ambapo watu watadhani unaanguka. Sauti hiyo hiyo itakupa tena kupanda ngazi nyingine. Sauti hiyo itakupa kupanda utukufu mwingine. Sauti hiyo itakupa kupanda utukufu mwingine. By faith, pokea kwa jina la Yesu Kristo, na Bwana akupe hatua kwa jina la Yesu. Kama unapokea, mpe Bwana makofi ya utukufu. Glory be to God. Mpe Bwana makofi ya utukufu kwenye nyumba ya ibada. Come on, I give you a praise break. Mpe Bwana makofi ya utukufu dakika moja. Mpe Bwana makofi ya utukufu dakika moja. Sauti haitakata. Alisema tumsikilize yeye, maana yake anaongea, anaongea. I prophesy by the word of the Lord. Ninatabiri kwa neno la Bwana, hautakosea njia yako katika jina la Yesu. Mahali ambapo umetegwa ili ujikwae, Daudi anasema usiache mguu wangu usogezwe. Mguu wako hautasogezwa kwa jina la Yesu. Mahali ambapo umetegewa mtego wa hatima, kuna sauti itakwambia, mwanangu, njia ni hii, usiipite hapo, pita huko na uifuate njia hii katika jina la Yesu. Mahali ambapo unahitaji usaidizi, neema ya Bwana inakupa usaidizi kwa jina la Yesu. Ninatamka hautanasa kwenye mtego wa maneno. Wanaokutegea mtego wa maneno, kuna kitu useme ukosee wakushushe. I declare katika jina la Yesu, hautanasa kwenye mtego wa maneno kwa jina la Yesu. Nasema hautanaswa kwenye mtego wa maneno katika jina la Yesu. Nyosha mikono juu, nasikia kuomba kwenye ombi hilo, sema Bwana Yesu, nisaidie kinywa changu kisinaswe kwenye mtego wa maneno.
Bwana Yesu, nisaidie kinywa changu kisinaswe kwenye mtego wa maneno.
Sema katika jina la Yesu, kwa neno hili, Bwana Yesu, nisaidie kinywa changu kisinaswe kwenye mtego wa maneno.
Katika jina la Yesu, kwa neno hili, Bwana Yesu, nisaidie kinywa changu kisinaswe kwenye mtego wa maneno.
Kila mtego wa maneno uliowekwa mbele yangu ili kuninasa, leo najinasua kwa jina la Yesu.
Kila mtego wa maneno uliowekwa mbele yangu ili kuninasa, leo najinasua kwa jina la Yesu.
Pray that prayer dakika moja katika jina la Yesu.
Rekapano rabashaya rakapatayana rekopolana maka ramayamandoshetete remadaya bashataya rakokopalada matekeyede barayana
Omba, nasikia tuombe by faith. Mashede bayanda bokoria kanda boko pakada bokosia. Ninasikia katika roho ya kwamba uombe kujinasua kinyume na mtego wa maneno. Kuna kitu umetaka kuwekewa kukizungumza, ukiongee ili kikunase mahali fulani.
Kataa, sitanasa kwenye mtego wa maneno, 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 kwa jina la Yesu. Sitanaswa kwa jina la Yesu, sitanaswa kwa jina la Yesu, sitanaswa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mtego umeteguka na nafsi zetu zimeokoka. Mtego umeteguka na nafsi zetu zimeokoka. Mtego umeteguka na nafsi yako imeokoka. Kwa dakika moja piga makofi huku unanena kwa lugha. Mtego umeteguka, nafsi yako imeokoka. Mtego umeteguka, nafsi yako imeokoka, kwa jina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tumepokea, na watu wa Mungu waseme amen. Katika jina la Yesu imekuwa kwako, watu wa Mungu waseme haleluya. Mpe Bwana makofi ya utukufu, glory. Nafsi yetu imeokoka kama mtego katika ndege. Anasema kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umenasuka na nafsi zetu tumeokoka. Nafsi yangu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika nami nimeokoka. Nataka ujisemee mtego umevunjika. 1 2 3.
Mtego umevunjika nami nimeokoka.
Mpe Bwana makofi ya utukufu kama unanielewa. Yakobo, kaa chini tafadhali. Now Yakobo anaandika, anasema kitu gani? Je, baba yetu Ibrahimu ameshatuonyesha hapo. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema mstari unaofuata, waona ya kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake. Kwa hiyo kumbe imani inatenda kazi pamoja na matendo yetu. Kwa hiyo tunachokifanya ndio kinachoamua tulichoamua. Unajua, unaweza ukakiri uponyaji lakini ukatenda ugonjwa. Na shetani ndio anawanasa walokole hapa sasa. Mara nyingi wanaomba lakini hawasemi walichoomba. Kwa sababu kusema, kuendelea kusema ndio kunako ni kukiri, kutamka juu ya kile ulichokiombea. Kwa hiyo imani yake ilitenda kazi pamoja na matendo. Katika kule dimensions za imani nishakufundisha kuna imani iliyo hai pamoja na imani mfu. Kwa hiyo sio kwamba hauna imani, ila una imani iliyofanyaje? Iliyokufa. Na imani iliyokufa ni imani ipi? Ni imani ya I receive, alafu unakaa chini, hakuna kitu unachokifanya tena. Hiyo ni imani mfu. Bwana aamshe imani kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Now, tabia za imani. Tabia ya kwanza ya imani, imani lazima ijaribiwe. Vizuri ukaelewa. Kuto kuamini ama kumwamini Mungu haimaanishi ni kuondolewa kwenye changamoto, ni kuondolewa kwenye matatizo. Matter of fact, imani inapimwa zaidi kwa kupitishwa kwenye maeneo ambayo watu wanadhani haitakiwi kuwa hivyo, lakini kumbe huko ndio imani inajaribiwa. Kwa tabia ya kwanza imani, imani lazima ijaribiwe. Imani lazima ijaribiwe. Kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Nimefundisha kitabu cha Yohana sura ya 2 kwa wiki 3, lakini rudi tena kuanzia mstari wa 6 pale. Unaona ni vizuri ukaelewa ya kwamba jaribu kubwa la imani lipo kwenye mstari mwembamba sana unaitwa neno na tendo. Tunaposema imani lazima ijaribiwe, imani itajaribiwa kutokea kwenye ulichokisema na unachokitenda hapa katikati. Na ndio maana utaona hapa sasa anasema basi kulikuwa 1 2 3, nisaidie kusoma pale, anasema kitu gani?
Nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila moja lapata kadiri ya zito 2 au 3.
Mstari unaofuata anasema kitu gani?
Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaza hata juu.
Now sasa hapa Yesu ameenda kwenye harusi, divai imeisha, divai imeisha. Wanaenda Mariamu anashtaki kwa Yesu hawana divai, anawaambia lolote atakalofanya, waambia fanyeni. Alafu Yesu anawaambia mahali pa kuweka divai ninyi jazeni maji ya kunawa. Umeona common sense inavyokataa? Hapa ndo unahitaji SI. Divai imeisha. Yesu anasema haya, chukueni yale Mabalasi ya kunawia jazeni mpaka juu. Unaona Biblia inasema akawaambia mabalasi nao ona wakajaza mpaka juu. Sasa imani haijajaribiwa kwa wao kujaza mpaka juu. Imani yao imejaribiwa mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema kitu gani? Akawaambia sasa chukueni mkampelekee mkuu wa meza. Yani chukueni hayo maji ya kunawa, msionje nao. Muujiza haupo wakati wa kujaza, kwa sababu ishu ya kujaza, hata wewe ungeambiwa jaza, ungesema ngoja nijaze nione atafanya dede. Kwa umeambiwa ameshajaza. Kwa sababu unajua ingekuwa wabongo tunapopendaga kujitoa kumwachia mtu msala, amesema tujaze. Tujaze. Unajaza. Kwa hiyo pale kwenye kujaza pale, imani inayotumika ni ya Yesu. Hawa imeanzia kutokea hapa, akawaambia sasa, neno la kulishika sasa. Sasa twekeni, nimeshajaza. Mlikuwa mnadhani ndo mimi ndo nitakayepeleka. Sasa mmejaza, chukueni mpelekeni mwenyekiti wa kamati ya vinywaji ambaye amesema mpeleke divai, nyinyi mmejaza maji ya kufanyaje? Ya kunawa, na msionje. Between kujaza, kuondoka mpaka kufika kwa mkuu wa meza, hapa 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 ndio imani ilikuwa inajaribiwa, hapa katikati hapa. Kwa hiyo tabia kwanza, imani huwa inajaribiwa hapa katikati, na ndio maana hata wewe between neno ulilolipokea na hatua ya kwanza ulipoifanya, hapa katikati, hapa hapa. Na wengi wamefeli jaribio la imani sio mwanzoni tu, ni hapa katikati, kwenye kubeba maji ya kunawa kumpelekea mkuu wa meza, hapa hapa katikati. Kwa sababu hapa katikati ndio adui wa imani aitwaye mashaka huwa anaingia. Sasa hawa watu wamebeba haya mabalasi, wanaanza kwenda nayo. I can feel in their mind. Mtu anapiga hatua ya kwanza, ya pili, lazima tuko na kitu kinauliza, hivi itakuwaje yasipokuwa? Hivi itakuwaje tukimnywesha bwana harusi wa watu maji? Hivi tutaambiwaje sisi kwenye kamati ya vinywaji? Si watasema tulikula hela zao? Hapa katikati hapa. Lakini Biblia inasema kitu gani? Mkuu wa meza, alafu anasema kitu gani? Wao wakafanyaje? Wakayapeleka. So muujiza ulikuwa kwenye ile saa walipoyabeba na kuyapeleka. That is it. Walipoyapeleka, hapo ndio muujiza wa ushindi ulipotokea. Imani itakutaka kufanya mambo wakati mwingine ambayo yanafanana na ukichaa. Kwa sababu tabia ya kwanza ya imani, imani huwa inajaribiwa. Tabia ya pili ya imani, na nitakupa tu tabia tatu za imani. Tabia ya pili ya imani, tunapoongea juu ya imani, jambo la pili la kulijua kuhusu imani, imani ina uthubutu wa kujihatarisha. Imani ni risk taking. Na ndio maana watu wote ambao wanaogopa kujihatarisha hawawezi kufanya matendo ya imani. Tabia ya pili ya imani, hakuwezi kuwa na imani bila kujihatarisha. Ukiona unafanya tendo ambalo hauhisi hatari, that is not faith. Yaani lazima utangaze kitu ambacho wewe mwenyewe inabidi utafute maneno mazuri ya kukiremba, kwa sababu ni you feel danger in you, that is faith. Sasa ni vizuri ukaelewa ya kwamba risk taking ni sehemu mmojawapo ya tabia za imani. Imagine hawa watu wanaopeleka haya mabalasini ya maji wamejiriski kiasi gani mpaka kufika kule. Unajua pia hata kuishi muujiza wa imani ni risk taking. Imagine siku ambayo wana wa Israeli wanavuka kwenye bahari ambayo imegawanyika kuili huku na huku na hawajui itarudi saa ngapi. Watu wachache wanania. Mtumishi wa Mungu, kuna miujiza wewe imba tu, wakazama kama risasi. Yani iishie tu kwenye wimbo, lakini wewe usiishi. Imagine Na kumbuka hiyo bahari haikugeuka kuwa ukuta, iliendelea kuwa bahari. Ninawaza Biblia haijaandika, lakini mimi ninatumia tu akili zangu za kuzaliwa ya kwamba manake hata viumbe wa baharini kama samaki, na bahari ni kioo. Kwa yale maji unayaona kabisa kama maji ya pwani yalivyo, yanakuja pwa. Na pengine kwa sababu mko katikati ya kina na mapapa unayaona. You need to be very faithful. Unahitaji kuwa mwaminifu sana kuendelea kwenda mbele wakati bahari imegawanyika kushoto na kulia. Nafikiri ndio maana walikuwa wanaimba, kupoteza tu hali ya hewa pale, sio kama wewe ni Mungu mkuu waweza. Yani kwamba Baba, yani in case inarudi huku, ikirudi huku mimi itanikuta tu mbele ya safari. Ilikuwa ni risk. Lakini haijalishi umerisk kiasi gani, imani, my God, haishadabaya, haijawahi kumwangusha mwenye imani. Na ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Wengi tunaishiaga kwa imani, lakini nasema kwa imani nini yake. Ukitaka kuelewa imani yake maana yake nini, angalia Wamisri walitaka kuishi kwa imani ya Waisraeli kwenye bahari ile ile ambayo imegawanyika kulia na kushoto. Hao wamepita, hawajui imani yao, wakasema tatubia ile pale, na wenyewe wakaenda, ndio wakakutana na kile ambacho wakasema kama risasi. Ndio ile chorus yako sasa pale ndio inaingia kwa hao hapa. Wakaza, yani no, yani wakakutana na kitu kikawapelekea. Usifanye mambo kama hujafunuliwa, usifanye mambo kama neno la Bwana haujalielewa kwenye hilo eneo. Na ndio maana neno hilo nimekuja kufundisha ili ukafanye, kwa sababu umeelewa katika jina la Yesu. Sasa katika kujihatarisha ndiko ambako tunaanza kuona matokeo. Hebu angalia kwenye Biblia kitabu cha Luka sura ya 7, angalia kuanzia mstari wa kwanza pale. Anaandika alipokwisha kuyamaliza maneno yake. Nisaidie kusoma kwenye mic.
Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaum.
Mstari wa pili anasema kitu gani?
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa.
Now hapa anatuonyesha sio kama alikuwa hawezi, alikuwa hawezi, yupo karibu nafanyaje? Na kufa. Ona anachosema kitu gani? Naye ni mtu aliyempenda sana. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Aliposikia habari za Yesu. Kumbuka imani chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia. Kwa hiyo chochote unachokisikia kinaweza kukuaminisha hata kama sio habari za Yesu. Uliposikia sana habari za ugonjwa, ukaukaribisha ugonjwa. Uliposikia sana habari za kushindwa, ukaukaribisha kushindwa, kwa sababu imani chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia. Uliposikia sana habari za watu walioweza, ukaanza kujikuta na wewe unaweza, kwa sababu imani chanzo chake ni Mungu akupe kusikia sawa sawa katika jina la Yesu. Mungu akupe kusikia sawa sawa katika jina la Yesu. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumuomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wazee wa Wayahudi wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili. Mstari unaofuata, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Mungu akupe kujenga kwenye maisha ya watu ili uwe na watu wa kukusemea kwa watu wanaotakiwa kukusemea. Yani elewa. Yani walienda kumbegi Yesu kwa sababu huyu jamaa walikuwa wakijenga matempo yao, masinagogi yao, anachangia. Kwa Yesu, yani kama kuna mtu anatakiwa kumtosa ni huyu. Katujengea darasa la watoto kabisa, ni Yesu, yani tunaomba, Yesu tunaomba fanya kitu. Akaenda. Wamesemaga sio kama kila kutoa, no, kutoa kunalipa. Dorcas sadaka zilimfufua. Basi Yesu akaenda pamoja nao kwa sababu wamemsihi. Biblia inasema hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alimtuma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Mstari unaofuata, kwa hiyo nilijiona sistahili mimi mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Watu wa Mungu, this is a risk ambayo siwezi kuielezea. Mtumwa yupo karibu na kufa, uliyemwita aje kumponya amekaribia kufika, unamzuia njiani, unasema usije. Anasema Lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Maana yake amerisk, yani sijui atakata roho saa ngapi na amefika. Yani kwa hiyo kumuita kumponya ni imani ya kwanza, lakini kufika kumwambia usije tu, sema neno njoo hapo hapo, kwa sababu sio kwani hivi. Unajua mtu akiwa kwenye desperation ya kufa, wewe unajalije mtu astahili kuingia ndani na wakati yeye mwenyewe amesema anakuja? Sasa Biblia inasema mstari unaofuata anasema kitu gani? Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, nikimwambia huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi ufanye. Na hapa ametuonyesha tu mistari ya juu iliyopita, maana ametuma mpaka wazee. Na hata tu kumzuia Yesu akwenda yeye, alituma mtu mwingine. Hawajaiona. Kwa hiyo hii mamlaka anakwambia kama ambavyo umeona nime exercise mamlaka yangu mimi kwa kutuma wazee wa sinagogi na kutuma rafiki yangu na amekuja, na wewe exercise mamlaka yako, usije tuma. Alafu Biblia anasema mstari unaofuata 1 2 3, mstari wote tusome hapa.
Yesu aliposikia hayo
alimstajabia, akaugeukia mkutano uliomfuata akasema, nawaambia hata katika walokole sijaona imani kubwa namna hii. Period. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema na wale watumwa waliporudi nyumbani walimkuta. Maana yake pale yule baba aliposema tu tuma neno, Yesu alipoambiwa tuma neno, alituma neno pale pale. Kwa hiyo wajumbe wanarudi ya kwamba amekubali, kumbe wao walikuwa hawahitajiki kurudisha ujumbe. Neno lilikuwa linatakiwa lije lipenye lenyewe. Kwa hiyo waliporudi nyumbani wakalikuta neno limeshafika katika jina la Yesu, kwa sababu neno halizuiwi na muda, halizuiwi na wakati, halizuiwi na space. Neno likitamkwa linaweza kurudi miaka 100 nyuma, linaweza kwenda miaka 100 mbele, linaweza kwenda dakika moja, linaweza kukaa kwenye wakati huo. Na kwa neno hili chochote ambacho unatakiwa kukikuta katika hali ya usawa, ninatamka neno unakikuta hivyo kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo. Kaa chini nikuonyeshe kitu. Unaona alikuwa ni mzima. Ukienda kwenye tafsiri nyingine anatumia neno, anasema alikuwa mzima saa ile ile. Saa ile ipi? Ile aliyosema. Sasa ukirudi mistari ya juu, ukirudi mstari wa nyuma, utaona anasema kitu gani? Rudi mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema na kwa maana, okay, mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema kitu gani? Mstari wa 9 anasema na Yesu aliposikia hayo alimstajabia, akaugeukia mkutano akasema, nawaambieni hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Kwa hiyo kumbe kuna imani na kuna imani kubwa. Sasa what is faith and what is great faith? Imani ni nini na imani kubwa ni nini? Oh my God. Mungu akupe imani kubwa leo. Imani ni kuamini Yesu anaweza kuponya. Imani kubwa ni kuamini neno la Yesu. Imani kubwa ni kuamini, yani Yesu anaponya, that is faith. But great faith ni kuamini usije, tuma neno. Na ndio maana anasema sijaiona Israeli, kwa sababu Yesu anakumbuka hata wakati wa Lazaro alipoumwa. Alipofika msibani alimwambia ungekuwa hapa ndugu yetu asingekufa. Maana yake tulikuwa tunaamini katika uwepo wako, sio neno lako. Uwepo wako sio neno lako. Yaani maana yake ungekuwepo ungefanya kitu. Since haukuwepo, lakini wakasahau na vyote vilifanyika kwa huyo neno, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Na ndani yake huyo neno ndimo ulikuwamo uzima. Kwa hiyo uzima uko katika lile neno. Kwa hiyo kama mimi natuma watu na inakuwa, wewe tuma neno na hilo neno litakuwa. Sasa ndio utaona kwa nini sasa wakati Simoni Petro amekutana na Yesu, kitabu cha Yohana sura ya 20 na mstari wa 26, wakati anataka kumpapasa Yesu, Biblia inasema Yesu akamrudi, anasema basi baada ya siku 8 wanafunzi walikuwa wamekwama ndani tena, na Tomaso nao Akaja Yesu na milango ilikuwa imefungwa, akasimama katikati yao akasema amani iwe kwenu. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Soma wote. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, utizame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Kumbuka wakati mara ya kwanza Yesu anatokea, Tomaso hakuwepo. Wakamshuhudia Bwana, mwamba alikuja hapa. Tomaso akasema mimi siamini. Yaani sio tu kwamba siamini kama alikuja, yaani hata ningekuwa alikuja mpaka niweke vidole vyangu. Yaani hajali hata kama atamtonesha Yesu. Kama kuna mtu anaelewa, yaani mpaka niweke vidole vyangu kwenye ubavu, ni tena mkono. Kumbe Yesu yuko upande wa pili anamsikilizia. Akatokea ghafla. Biblia inasema, rudi kuanzia mstari wa 26, ona. Kuna kitu anasema basi 8 walikuwapo wako ndani. Biblia inasema Yesu akaja na milango ilikuwa imefungwa. Neno la kwanza kulishika, Yesu alikuja wakati milango imefungwa, hakugonga. Alitokea. Hiyo tulipaswa kumfanya kumwamini Tomaso ya kwamba kimeumana. Kwa sababu milango imefungwa, alafu tu mwamba huyu hapa na mlango umefungwa vile vile. Na probably funguo anayo Tomaso. Yaani inawezekana funguo anayo yeye au Petro, ni mmoja kati ya hao ambao ndio watakuwa wameshika funguo hapo. Alafu Yesu tu katokea, yuko ndani. Ufahamu wa Tomaso ulitakiwa kufunguka ya kwamba it is true. Ni huyu kaingiaje? Ameingia. Yesu akamwambia mstari unaofuata, akasema kitu gani? Akawasalimia wale, lakini yeye alikuwa specific anadili na Tomaso. Sio tu kwa Tomaso, sababu kuna somo alitaka kutufundisha sisi kupitia Tomaso. Anasema kitu gani? Akamwambia Tomaso, lete kidole chako. Kwanza tu kuambiwa lete kidole chako wakati unasema ya kwamba sitaamini mpaka nitie vidole vyangu, hakuwepo wakati unasema. Hiyo ilikuwa ni ishara ya pili ya kuonyesha kwamba jinsi gani hauna imani. Yaani mimi angesema tuleta kidole chako, ningepiga magoti pale nikaruka sarakasi, Yesu wangu, niko hapa Baba. Alafu anasema kitu gani? Anasema ulete mikono ubavuni, wala usiwe usiamini bali uaminie. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Maana yake hayo mambo yote mawili yaliyosimuliwa kwamba Yesu ulisikia, moja. Pili, umeingia wakati mlango umefungwa. Tatu, unasema niweke na vidole, Bwana wangu, Mungu wangu. Now, ona Yesu anachomwambia. Akasema, Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeona umesadiki, lakini wamebarikiwa wale wasioona wakasadiki. Maana yake nini? Wamebarikiwa watakaosikia na wakasadiki. Maana yake imani kubwa ni imani ambayo mtu analiruhusu neno la Mungu liwe na sauti kuliko ndoto. Neno makarabosia, neno la sauti liwe na sauti, la Mungu liwe na sauti kuliko mtu. Yani neno, yani nikikwambia kwa neno la Bwana imekuwa, yani uhakika ule ule ambao kama ningekuwepo hapo, kama ambavyo unaamini mtumishi wa Mungu angeniwekea mkono, lakini alipotamka neno, sababu hili neno la Bwana, na ukaamini kwa hili neno nalichukua naenda nalo, umebarikiwa kuliko aliyeona, umebarikiwa kuliko aliyesikia. Maana yake sasa anaturudisha ya kwamba kitu kikuu ama imani kuu ni imani ya kuliamini neno la Mungu vile linasema, bila kujali mazingira kile yanasema. Ni kuliamini neno la Mungu vile lilivyo, bila kujali mazingira vile yalivyo. Ni kuamini neno linachoweza kukiambukiza ndani yako. Mungu aliposema ya kwamba utakuwa ni mwaka wa utukufu, kuna watu walilichukua lile neno, yani hawajui itakuwaje, lakini kwa sababu amesema wakalichukua lile neno, na kwa sababu wamelichukua, Yesu anasema hiyo imani ni kubwa, na kwa sababu imani yako ni kubwa, ninakutangazia leo mwisho wa mwaka huu, lile neno ambalo Bwana alilisema mwanzoni, kile ambacho Bwana alituma na ile neno utakikuta mwishoni katika jina la Yesu Kristo. Utakikuta mwishoni kwenye miezi hii 6 iliyoko mbele yako. Mwezi wa 8 utakikuta, mwezi wa 9 utakikuta, mwezi wa 10 utakikuta, mwezi wa 11 utakikuta, mwezi wa 12 utakuwa ni mwezi wa shuhuda kwako, kwa sababu umeamini. Basi imani chanzo chake sio kuona, basi imani chanzo chake sio kushika, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo.
Ikiwa nimesema neno la Kristo na umesikia, imani yako iambukizwe kwa jina la Yesu. Nasema ikiwa nimesema neno la Kristo na umesikia, imani yako iambukizwe kwa jina la Yesu. Ikiwa nimesema hili neno na hili neno nalisikia, Bwana akupe kuamini neno katika jina la Yesu. Nasema ikiwa umelisikia neno, Bwana akupe kuliamini neno. Nyosha mikono yako juu. Nataka umwambie Bwana Yesu, nipe neema ya kuliamini neno lako. Nipe neema ya kuliamini neno. Neno linaponiita niitike nilivyoitwa na neno. Neno linaponitambulisha nitambulikane nilivyotambulishwa na neno. Neno lilivyoniona nionekanike neno lilivyoniona. Inua sauti yako juu, inua mikono yako juu. Nena mbele za Bwana, pray. Mwambie Bwana Yesu kwa neno hili. Mwambie Bwana Yesu kwa neno hili. Mwambie Bwana Yesu kwa neno hili. Ninapokea imani tena. Ninapokea imani tena. Ninapokea imani tena. Ninapokea imani ya kuliamini neno lako jinsi vile limesema. Paza sauti, omba kwa jina la Yesu Kristo. Pray.
Aribokoshenama rakapayana limaka ribosepekete makoto yadabadaya rebeshepayandele rekoyemene siamaka ramantola manashata.
Shada poko pakadapaka. Mana pokosia. Raise your voice and pray.
Neema ya kuamini Bwana rakopalano boshe rekotoyanama rieketelemanasiha rakapayandelemanaya shaya tokelementeliana rikotoramana paradabasikataya rementelemanania payando sekete remayantabalia shatokopoyodobo remanaya shepeteanaya rakoyeba reketelemania rikotoyamana shepayadaka reketeyenemalia rabakota manda lamana seteyeda rekotoyanamana shaya tokoyantelemana reketeyenemana sita yadabaka toyebedaka yanama shataya.
Sheyanda poko pakadaba. Pray. Shada poko pakanama yana mama. Katika jina
Kwa jina la Yesu,
la Yesu tumeomba, na watu wa Mungu waseme amen. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Anasema mahali pengine, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Maana yake neno ndio kiwezesho kinachomfanya mtu tuone ana imani kuu. Sio kwa sababu mimi nimekuja mchungaji, sio kwa sababu unauona uwepo wangu, lakini kwa sababu kuna neno la Bwana liliachiliwa kwenye maisha yako, na hata kama sipo huko kwako, kwa neno lile lile lililotumwa linaweza kufanya kitu. Nyosha mikono, sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Piga kelele, sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa neno hili ninapokea kila ambacho kinatakiwa kuzaliwa kwenye maisha yangu.
Kwa neno hili ninapokea kila ambacho kinatakiwa kuzaliwa kwenye maisha yangu. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa neno la Bwana, kama jinsi ambavyo Mungu aliumba kwa neno hili, na kwa neno hilo ninaumba kila ambacho ninakitaka kitokee kwenye maisha yangu asubuhi ya leo.
Kwa neno la Bwana, kama jinsi ambavyo Mungu aliumba kwa neno hili, na kwa neno hilo ninaumba kila ambacho ninakitaka kitokee kwenye maisha yangu asubuhi ya leo. Sema kwa jina la Yesu. Kwa neno hilo ninaumba kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, neno hilo ninaumba kwa jina la Yesu, ninaumba kwa jina la Yesu.
Ninaumba kwa jina la Yesu. Dakika moja kwa maneno yako mwenyewe, kwa sababu umeamini kwa kusikia neno la Bwana. Umba, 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 umba. Create something, create something, create something, create something.
Ora makataye repedema mapalana rekoto parabadabaya shepetele manama makopoyadaba rekotoyadaba matalamanana shepeteyenama repakoyada patokoyanana matalamana reketeyenema makopoyodobo makatayana
Umba kitu. Rakoshedegeba jadakapokopa. Umba kitu. Padapokosia rakoshedekebo mandagadabo rekotekepa jadagabaga rakosetekepa shandagapokopa rakosetekepa payadagaba. Umba, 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 umba kwa kinywa chako, umba kwa kinywa chako, umba kwa kinywa chako.
shepelema reketoya matokotoko.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.